Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, basi bila shaka zinakuwa zinakufikia katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media pindi tu ambapo ukiwa umebonyeza neno jekundu ambao limeandikwa neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele, taarifa zinakuwa zinakufikia kwenye simu yako bila kuanza kuhangaika kuanza kuzitafuta mahala pengine. Kwa hiyo bila shaka unakuwa ni miongoni mwa familia. Ebana, unafahamu kwamba kwa siku ya leo majira ya baadaye kidogo kutakuwa na mtanange wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ama unaweza kusema kwamba dabi ya Dar es Salaam, ukiweza kuwakutanisha miamba kutoka Kariakoo na miamba kutoka Chamazi. Hapa nazungumzia Dar Young African dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kwenda kupigwa hapo baadaye katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo nafahamu kwamba mara ya mwisho ama Yanga wanakutana na Azam, Yanga alishinda. Leo itakuwaje katika raundi ya pili ambayo inakwenda kwenda kupata matokeo kwamba ni nani ataendelea kubakia pale kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ikumbuke ya kwamba Yanga amewazidi pointi Azam pamoja na Simba, lakini bado katika zile mbio za ubingwa Azam na Simba bado wana nafasi ya kuweza kuwepo pale kwenye zile kinyang'anyiro cha ubingwa. Kwa hiyo tutakwenda kutizama pia kikosi ambacho Miguel Gamondi ameweza kukiandaa na benchi lake la ufundi kwa ajili ya mtanange huu. Ni mkubwa na ni mgumu kweli kweli, kwa sababu timu ya Azam sio kinyonge, ni timu ambayo inahitaji matokeo na ina wachezaji wazuri kweli kweli wa kimataifa na wa ndani pia ambao wanajumuisha kikosi chao. Sasa tukianza kabisa golini atakuwepo Djigui Diarra, screen protector, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, pengine unaweza kusema hivyo kutokana na namna ambavyo amekuwa akionyesha umahiri wake. Sio golikipa tu, bali ukimsajili unakuwa umesajili golikipa na beki mwingine wa ziada ambaye anaweza kucheza vizuri kutumia miguu yake. Huku unazungumzia beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali ni Attohoula Yao Kouassi, miongoni mwa beki bora kabisa safari hii kwenye msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Pengine ligi ikiweza kutamatika na kile kikosi bora cha ligi kuu, akikosekana Attohoula Yao Kouassi, basi kweli waliopanga watakuwa waliamua kupanga watu wao, lakini kwa ubora kila mmoja hawe ni timu pinzani, basi amekuwa akimsifia Attohoula Yao Kouassi kutokana na ubora wake. Huku beki namba 3 leo hii atakuwepo Lomalisa Mutambala, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambao za kimataifa. Uzuri wake ni kwamba ana uwezo wa kutuliza, akamchukua mtu akamwaga na close na close, wakati mwingine inaweza kawa ikaenda kuzaa bao au katengeneza mazingira ya kuweza kupata bao. Huku beki namba 4 atakuwepo si mwingine bali ni Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zimetulia kweli kweli pale katikati. Huku beki namba 5 atakuwepo si mwingine bali ni Ibrahim Bacca, unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli msimu huu na kikosi cha klabu ya Yanga. Huku unazungumzia namba 6. Namba 6 mwalimu amependa kuweza kuanza na Abubakar Salum Sure Boy kutokana na kiwango ambacho amekionyesha katika mechi hizi mbili ambazo Khalid Aucho alikuwa yuko nje ya uwanja, ameweza kumpa nafasi Sure Boy na Sure Boy ameweza Kuonesha kitu ambacho kitaweza kumpa manufaa katika timu yake. Kwa hiyo tegemea kuweza kumuona. Namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni Max Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri msimu huu pia naye akiweza kutafuta katika wale wafungaji, amekuwa akijikakamua na mabao yake kuongeza siku hadi siku. Huku unazungumzia namba 8. Namba 8 atakuwepo Mudathir Yahya, Sure Boy Mudathir Yahya pembeni. Unafahamu shughuli yao inavyokuaga. Huku unazungumzia namba 9, mwalimu amependa kuweza kuanza na Kennedy Musonda. Unaweza ukamchukulia kama mchezaji wa kawaida, lakini kwenye matukio muhimu kama haya au halali njaa, anajua namna kuweza kutengeneza nafasi za kuweza kujipachikia mabao. Huku unazungumzia namba 10 Stephane Aziz Ki, 11 hata kuwepo si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Kikosi kamili kimeweza kukamilika hichi hapo. Weka maoni yako leo, nani anakwenda kuondoka na alama.